Moja limetokea hapa mkoani Njombe, wilaya ya Makete. Kuna mtoto amepewa akachunge punda. Matokeo yake huyu mtoto, wale punda, michezo ya watoto, akacheza akawaachia wale punda, wakenda wakala shamba la mtu. Mtu akaja akamlalamikia mzee wake, punda wako amekula shamba langu. Mzee akamwita yule mtoto. Kitendo cha mzee kumfokea yule mtoto uwachunge punda kwa makini, mtoto kachukua maamuzi magumu. Mtoto katafuta sumu, kanywa na kafariki. Kwa hiyo wazazi wetu wa Njombe na wazazi wengine wa sehemu nyingine, likizo imewadia na imeshafika. Tizameni namna ya kuongea na hao watoto. Na hao watoto angalieni, msio kama mmebadilika kiasi kwamba hata mzazi akiwa anakufokea kidogo tu unakasirika. Msikasirike jamani. Wazazi, tafuteni miundombinu mizuri ya kuongea na watoto. Ya Makete, mama mmoja ametolewa taarifa amepotea. Katika hali ya kumfuatilia huyu mama, watu wametembea maeneo huku na huku. Huyu mama kuna sehemu kumekutwa udongo umechimbwa hapa, pamefukiwa, lakini katika kufukia kuna mkono unaonekana nje. Huu mkono ndio uliosababisha tukagundua kuwa kuna mtu amefukiwa hapo, na tulipofika eneo hilo alifukuliwa na akatambuliwa yule mama. Na kilichofanyika, mtuhumiwa wa kwanza pale ni ndugu yake yeye mwenyewe ambaye ni kaka yake. Hizi ni taratibu za kimahakama tunaendelea nazo na tunahakikisha swala hili litafikia mwisho. Tunapenda kutoa wito kwa wananchi wetu wa Njombe. Njombe yetu iko salama, na Njombe sasa hivi jeshi la polisi litajitahidi, endapo tukio lolote litatokea, hatua za haraka zitachukuliwa, na ikiwezekana sheria ifuate mkondo wake, na ikiwezekana hata mtu akipelekwa mahakamani, mahakama ifuate mkondo wa kisheria katika kuhakikisha haki inapatikana. Na tumemkuta dereva wa bodaboda kafa kabisa, ameanguka mwenyewe, hajagongwa na mtu yoyote. Uchunguzi tunaoendelea kufanya, ingawa hatujafikia mwisho, bodaboda bado mnatumia vilevi vikali, na sasa hivi kuna vilevi ambavyo vimekuja wenyewe bodaboda wanaviita robot, wanaviita mtoko, wanaviita kuka. Hivi ni vilevi ambavyo vina alcohol zaidi ya 43. Tunawasihi bodaboda, acheni kutumia vilevi, mtaziacha familia zenu, na kutumia vilevi huku unaendesha ni kinyume na sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo bodaboda, tunachowasihi, acheni kutumia vilevi wakati mko kwenye shughuli za kuendesha. Tunajua Njombe ni baridi, haikusaidii, inakuhatarisha.